Salaam. Leo ni siku nyingine ambayo tumekuja kumtembelea tena kwa mara nyingine Sheikh Eid ili aweze kutupa faida mbili tatu kuhusiana na kuitana majina mazuri. Shaidi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali yako?
Alhamdulillah, sijui na wewe.
Mimi namshukuru Allah, naona mara nyingine umekuja tena ofisini kwangu.
Leo nimekuja na mada nyingine leo.
Basi sawa, karibu sana.
Shukran. Leo nimekuja na mada ya kuhusiana na majina. Kuna wazazi wengi ambao wanakuwa wanaita watoto wao majina mabaya. Unalizungumziaje?
Hili inakuwa sio jambo zuri kwa sababu Mtume Muhammad mwenyewe amesema katika hadithi kwamba waiteni watoto wenu majina mazuri, msiwaite majina mabaya, kwa sababu majina mabaya yanaendana, jina la mtu jina lake linaendana na vitendo vyake. Kwa kumwita mtu jina baya, basi hata vitendo vyake vinakuwa vibaya. Naam. Kwa mimi napenda kuwahusia wazazi wasiwaite watoto wao majina mabaya kwa sababu hiyo.
Naam. Je, inaruhusika mtu kubadili jina pale pindipo ameshakuwa labda akahisi lile jina lililoitwa sio zuri?
Jina kubadilisha mtoto kama mtoto linaruhusika kwa sababu mtoto ana uhuru wake na mzazi ana uhuru wake. Kwa adabu walidaini zipo adabu za wazazi wawili, lakini pia kuna adabu za wazazi kwa mtoto. Mtoto naye pia ana haki yake katika kubadilisha jina ambalo ajua jina hili sio sahihi alilonipa mzazi. Kwa hiyo sheria inaruhusika, na ndio maana hata mtu akisilimu anabadilisha jina katika Uislamu.
Ah, okay, sawa. Tupe maana ya majina, tupe majina mawili na maana zake au na faida yake.
Majina mawili ya maana zake, unajua watu wengi sana wamekuwa wanaleta majina hawajui maana zao, sawa. Lakini kuna majina mawili, mfano Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu, jina zuri sana. Au mfano jina la Yusuf. Yusuf jina lake ukipiga hesabu ni 150. Yusuf ni 150, ukigawanya kwa mbili 150 unapata 75, inakuwa ni mushtara. Na mushtara manake ni rajulun mahbubu inda nnas, ni mtu anayependwa na watu. Ndio maana Nabii Yusufu wale wanawake si walijichinja mikono yao kwa sababu ya kumpenda nani? Yusuf. Kwa sababu Yusuf ni 150 jina lake. Sasa 150 ukigawanya kwa mbili unapata 75, inakuwa ni mushtara, nyota yake ni mushtara. Kwa na mushtara maana yake ni rajulun mahbuba inda nnas, ni mtu anayependwa sana na watu. Ndio maana Nabii Yusuf amependa sana na watu.
Asante sana Sheikh Eid.
Inshallah kheri, Mwenyezi Mungu akujalie uje tena, watu wazidi kupata faida. Wazazi waite watoto wao majina mazuri. Majina yako mengi sana, na Mtume ametufundisha tuwaite majina mazuri sana, na majina yako wala hayaishi. Kwa mimi nitakwambia karibu sana katika ofisi zangu.
Asante sana mtazamaji, naamini tumefaidika na mada hii ya leo ambayo tumeenda kuzungumzia umuhimu wa kuwaita watoto majina mazuri. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kinachokuja. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi.